Na ratiba ya kufanya shughuli zetu, mgeni rasmi, tunayo. Tumesema tutakwenda mkoa kwa mkoa na tutalenga zaidi yanayofanyika kila mkoa kutegemeana na rasilimali iliyoko kwenye mkoa ule. Kwa mfano, tukisema tunaenda mkoa wa Kusini, tunajua wanawake zaidi mkoa wa Kusini shughuli zao za kiuchumi zinajikita kwenye masuala ya mwani na masuala ya kamba za katani na kilimo kwa wastani. Sasa tutapokwenda kule kusini, tumesema hapa, tumesikia watendaji wetu, mkurugenzi mkuu ndugu Florence pamoja na Biwaride wa Zanzibar, kwamba tutajitahidi kadri iwezekanavyo, ambayo ni jukumu moja pia la msingi la TAWEN, kuhakikisha tunawaunganisha wanawake wajasiriamali na taasisi za kifedha. TAWEN oye! Kwa hiyo tukisema tunaenda kusini, tutafanya feasibility study na tutajitahidi kuunganisha na taasisi za kifedha. Ziko taasisi ambazo tayari tunafanya kazi nazo TAWEN. Azania Bank tunafanya kazi nayo TAWEN, CRDB tunafanya kazi nayo TAWEN, tumeapproach PBZ na wao wako tayari kabisa kufanya na sisi kazi hapa Zanzibar TAWEN. Kwa hiyo tutaendelea kufanya na kazi na taasisi tofauti za kifedha kuona namna gani tunaweza kuunganisha na wajasiriamali hawa ili waweze na wao kutumia fursa hizi kuweza kujinyanyua kiuchumi, lakini watabase na zile resources ambazo ziko kwenye mikoa husika. Huo ni mfano mikoa ya kusini, lakini kuna mfano pia tukisema tunaenda kaskazini, wao wamejikita zaidi na masuala ya kiutalii. Kiutalii kwa maana ya kwamba wanajishughulisha na vitu vinavyovutia watalii zaidi, kupaka hina, tunasema mambo yetu ya Kizanzibari hayo, mambo ya kusuka, kufuma na kwenye mahoteli. Kwa hiyo tutajikita huko, tukienda kaskazini tutakaa na wajasiriamali wa aina hiyo, tuone tutawaunganisha vipi na taasisi za kifedha ili na wao waweze kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo tutakwenda kimikoa, na katika mikoa yote hiyo baadaye kama tulivyofanya bara, mikoa zaidi ya 9 tayari tumeshakwenda, tunaanza kwenda kwenye grassroots level. Basi tukitoka kwenye ngazi ya mikoa tutakwenda hivyo tena kwenye ngazi ya wilaya na hatimaye.